Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika mkoani Morogoro, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Mahakama ya Tanzania Edward Nkembo amesema watumishi wengi hasa wa serikali hufilisika na wengine hufariki muda mfupi baada ya kustaafu kutokana na kushindwa kujiandaa.
Uchunguzi uliofanyika na uzoefu wa miaka mingi hapa nchini unaonyesha watumishi wengi wameshindwa kujiandaa vema na maisha baada ya kustaafu kutokana na kipato kidogo muda wote wa ajira, na hivyo kukabiliwa na changamoto mbalimbali zifuatazo. Nazingatia kwamba mishahara ya wenzetu wengine hapa ni midogo, toka anaajiriwa mshahara 200,000, ana watoto, anasomesha, anataka pange nyumba. Kwa hiyo mtu wa namna hii hata kama angeanza kujiandaa siku ya kwanza bado ingekuwa vigumu kwake.
Mkurugenzi huyo amesema hata fedha za mafao wanazolipwa baada ya kustaafu huzimaliza haraka na kukosa elimu ya namna ya kufanya shughuli za ujasiriamali. Hivyo mafunzo hayo juu ya matumizi sahihi ya muda, mipango binafsi ya fedha, ujasiriamali, mbinu bora za uwekezaji na masuala ya afya yatawaandaa kukabiliana na changamoto zitakazowakabili.
Kuanzisha miradi mipya ambayo hawakuwahi kuijua, kupokea ushauri kuhusu shughuli ya kufanya toka kwa watu mbalimbali, kugawa mafao yao kwa watoto na ndugu wengine. Angalieni watoto, tuwe makini nao. Wazazi wanawapenda watoto sana, lakini watoto hawatupendi wazazi. Kama hujagundua utagundua. Wewe mwambie mwanangu, nina hela zangu milioni 50 hapa, nipelekeni nikatibiwe Kenya au India. Wanakusanya sema, huyu mzee anafikiri hatakufa, hela zote hizi bwana. Wako radhi wewe ufe, wao manake wana mahitaji yao, wanataka wajenge nao na kila kitu.
Ameziasa wizara, idara na taasisi za serikali pamoja na mashirika mengine kuwatumia wataalamu wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kuwapa mafunzo ya namna ya kuishi baada ya kustaafu.
Ni matumaini yangu kuwa mtatumia fursa hizo zote kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali ambayo mnaweza kuanza kuyafanya sasa na kuendelea nayo mara baada ya kustaafu kwa faida zenu na familia zenu kwa ujumla. Ndugu washiriki, muelewe vile vile kuwa wakati ninyi mnatafuta namna bora ya kutumia fedha zenu, wapo wanaopanga namna ya kuzipata fedha zenu zote zilizokusanywa kwa miaka yote mliyofanya kazi. Aidha, wizi wa kwenye mitandao, utapeli na rushwa ni matukio mabaya ambayo wastaafu wengi wamejikuta wakiwa ni wahanga wa matukio haya. Nitoe rai kwenu kutambua uwepo wa matukio haya na kuchukua tahadhari zote kukabiliana nayo.
Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.